Na ripoti hii ambayo inasema rais wa Marekani Joe Biden na rais wa zamani Donald Trump wamefanya kampeni zao za mwisho mwisho siku 2 kabla ya kufanyika uchaguzi wa bunge wa katikati ya muhula nchini Marekani ambao utaelezea muda uliosalia wa rais wa Marekani na unaoweza kufungua njia kwa Trump kurejea katika ikulu ya White House. Mengi zaidi kuhusu uchaguzi huo, huyu hapa Grace Kabogo.
Chama cha Democratic cha Rais Biden kinapambana kuendelea kulidhibiti bunge la Marekani baada ya uchaguzi ambao Biden amesema utaamua hatma ya demokrasia ya Marekani, ingawa masuala kama vile mfumuko wa bei yalitawala zaidi kampeni hizo. Biden ameonya kuwa ushindi wa Republican katika uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika kesho Jumanne unaweza kudhoofisha demokrasia ya Marekani.
We all know it.
Sote tunajua kwamba demokrasia yetu iko hatarini. Utafiti wa maoni wa hivi karibuni umeonyesha kuwa asilimia 76 ya watu wote wa Marekani wana wasiwasi kuhusu kudumisha demokrasia yetu, na tunajua kwamba huu ni wakati wa kizazi chenu kuitetea, kuilinda na kuichagua.
Preserve it, to choose it.
Akifanya kampeni siku ya Jumapili katika jimbo la Florida, Trump kutoka chama cha Republican amewasihi wafuasi wake kumchagua mgombea wa jimbo la Florida Marco Rubio.
Just 2 days from now.
Siku 2 tu kuanzia sasa, watu wa Florida watamchagua tena rafiki yangu mkubwa Marco Rubio kuwa mwakilishi wa baraza la Senate, na pia mtamchagua tena Ron DeSantis kuwa gavana wa jimbo lenu.
Wagombea wa chama cha Democratic wamekuwa wakipigiwa kampeni na vinara wa chama hicho wakiwemo marais wa zamani wa Marekani Barack Obama na Bill Clinton. Utafiti wa maoni wa wapiga kura umeonyesha kuwa Wamarekani wengi wana wasiwasi kuhusu uchumi na wanahisi kwamba nchi hiyo iko katika mwelekeo mbaya. Utafiti huo pia unawaweka wa Republican mbele katika kupigania kudhibiti viti katika baraza la wawakilishi na pia unaonyesha kuwa na nguvu katika baraza la Seneti. Huku viti vyote 435 katika baraza la wawakilishi vikigombaniwa pamoja na theluthi moja ya wajumbe 100 wa baraza la Seneti na nafasi kadhaa za majimbo, wanachama wa Democratic wamekuwa wakionyesha ujasiri katika matarajio yao. Wa Republican wako katika nafasi nzuri ya kunyakua viti vingi vya bunge katika uchaguzi huo, na Wademokrat wengi wanahofu kwamba baraza la Seneti pia linaweza kunyakuliwa na kuwaona wapinzani wa Biden wakiwa wanadhibiti bunge katika muda wa miaka 2 ya mwisho ya muhula wake wa kwanza madarakani. Cory Booker kutoka New Jersey ameliambia shirika la habari la ABC kuwa kwa kawaida chama kilichoko katika ikulu ya Marekani hushindwa wakati wa uchaguzi wa bunge wa katikati ya muhula, lakini ukweli ni kwamba bado kuna njia imara za kufuata. Hata hivyo, vyama vyote vya Democratic na Republican vimeelekeza nguvu zake katika jimbo la Pennsylvania ambalo ni mojawapo ya majimbo yatakayotoa maamuzi kuhusu urari wa madaraka nchini Marekani. Biden leo anatarajiwa kufanya kampeni yake ya mwisho kabisa karibu na mji mkuu wa Maryland, huku Trump akifanya kampeni katika jimbo la Ohio.